Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia awali, hii ni makala fupi inahusiana na kampeni ya Injili Vijijini katika vijiji vitatu ambavyo tumeweza kutembelea katika mkoa huu wa Tabora. Na kijiji cha kwanza kama ambavyo nilikwambia tulitembelea katika kijiji cha Sasu, kijiji cha pili ni kijiji cha Kona Nne, lakini kijiji cha mwisho ndipo hapa tulipo ni kijiji cha Kashishi katika mkoa huu wa Tabora. Na hapa mbele yako ambaye unamtazama ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Moravian hapa Kashishi, na yeye atatuelezea kwa mtazamo wake jinsi ambavyo ameweza kupokea taarifa hizi za mkutano wa kampeni hii ya Injili Vijijini. Alifikiria nini, aliona nini, ama alikuwa na mawazo gani pengine, lakini ni kitu gani ambacho amekiona mara baada ya kuweza kupokea mkutano huu na mara baada sasa ya kuendelea na mkutano huu. Na moja kwa moja nimkaribishe na atajitambulisha mwenyewe, anaitwa mchungaji nani katika kijiji hiki cha Kashishi. Karibu baba. Kwa majina pengine unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mchungaji Anthony Samuel Kisesa
Kutokea hapa Kashishi.
kutokea hapa Kashishi. Mimi nilivyopata taarifa hii, kwanza ninashukuru sana kwa sababu baada ya kupata taarifa hii nilipata hofu. Mara nyingi huku kwetu zimekuwa injili zikija zina gharama, kitu kilichonifurahisha sana sana, zilikuwa zikija zina gharama, lakini hii injili imekuwa ya namna yake. Baada ya kufika hapa, kwa kweli hapakuwa na gharama yoyote, ambayo hicho ndio kilinipa hofu kwamba kama itakuwa gharama itakuwaje, lakini baada ya kuingia imesaidia. Ninashukuru tumeipokea, lakini tunaendelea kuona matunda kama jinsi watu hapo wamepanga foleni kwa ajili ya kupata huduma ya maombezi.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi kama mchungaji ninashukuru sana kufika huduma hii hapa.
Ndio. Ndio, vipi kuhusiana na mtazamo ule wa manabii wengi ambao wapo sasa hivi? Ukisikia tangazo pengine la manabii, lazima tunajua hapa kuna pengine kuna mafuta sijui, kuna michanga sijui maji, vitu ambavyo wengine wanavifanya. Lakini utofauti wa mkutano huu na kampeni hii na vitu vingine ambavyo tumeweza kuvizoea, unazungumziaje labda?
Kwa kweli kwa mtazamo huu tunamshukuru Mungu, naendelea sijaona, tumezoea sana huwa kuna baada ya nabii anaweza akaanza kufanya maarifa yake kwa ajili ya kujipatia kipato au sadaka, lakini hapa hapana, hatujaona kitendo hicho. Injili imetembea kama kawaida ya injili, hakuna aliyeombwa mapato ya aina yoyote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huduma hiyo.
Ndio, labda pengine mtazamaji wetu anatamani kufahamu pengine kama kuna changamoto zozote zile ambazo zimeweza kutokea katika mkutano huu wa Injili ambao upo hapa katika kijiji chako cha Kashishi.
Changamoto kama zipo, kama vile tumesumbuka katika umeme ulikata, lakini maji yalisumbua, basi ikabidi mpaka kuanza kugharimia wale walietufikishia mkutano.
Ndio.
Hii ilikuwa ni changamoto kwa upande wangu, nimeiona kwa sababu hatukuitazamia, lakini baada ya kukata umeme na nini, ikabidi sasa iwe kuteka maji kutoka mbali na kuwahudumia watu katika mkutano.
Ndio, labda pengine kuna watu wengi ambao wanatufuatilia kupitia chaneli yetu na wapo ambao wengi ambao wanaamini kupitia chaneli hii, kupitia na mahubiri na kampeni hizi ambazo zinaendelea. Pengine unawaambia nini watu ambao wanatutazama, pengine hawaamini, hawana imani na Mungu, lakini pia hawaamini kile kitu ambacho mara nyingi kinaendelea, na kwa sababu ya ile ambayo pengine mwanzo nilizungumza kwamba kuna baadhi ya manabii ambao wameweza kutokea na wanavunja mioyo ya watu kiimani. Hii unaionaje labda kwa upande wako?
Kwa upande wangu hii ninaiona yenyewe njema. Hakuna jambo la kuweza kukatisha tamaa isipokuwa injili hii tumeona inaendelea kutujenga, kutusaidia na kisha na kutoa huduma mbalimbali kama hivi. Tunaona matunda yaliyo mazuri hapo. Narudia mara nyingi maana nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Mama anafanya huduma vizuri bila shida.
Pengine unawaambia nini sasa watu ambao hawaamini?
Mimi nataka kuambia tu kwamba waamini, kwa sababu kazi zinafanyika na zinaonekana. Hakuna shida, na mpaka saizi watu wanaendelea kupokea huduma. Na tangu jana watu waliyekuwa na matatizo wengine leo wamekuja na kuhudumia,
Uko vizuri mara baada ya kuombewa.
viwako vizuri kuombewa.
Sawa, mimi nikushukuru sana baba mchungaji.
Asante.
Haya. Na mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, ni baba huyu mchungaji wa kanisa hili la Moravian kutokea hapa katika kijiji cha Kashishi. Ndivyo ambavyo umeweza kumsikia na hayo ndiyo maneno yake, lakini pia mchango wake juu ya mkutano huu ambao unaendelea na tupo hapa katika kijiji cha Kashishi ambapo mkutano wetu unafanyika kwa mara ya mwisho katika kampeni hii ambayo imefanyika katika vijiji vitatu. Na tupata nafasi pia kuweza kuzungumza na watumishi wa Mungu wengine ili nao tuweze kuwasikia nini. Na mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, karibu sana kuendelea kufuatilia makala yetu ambayo tumeweza kukuandalia juu ya tathmini juu ya kampeni ya Injili Vijijini ambayo tumeweza kufika hapa katika kijiji cha Kashishi. Na hapa mbele yako niko na askari ama nataka kusema walinzi wa usalama bila shaka, na tunataka tuweze kusikia kutoka kwake vile ambavyo ameweza kupata taarifa juu ya ujio huu wa kampeni ya Injili Vijijini ama mkutano katika kijiji hiki, na hawa ndio watu wetu wa ulinzi. Alichukulia vipi, lakini pia alifikiria nini juu ya manabii hawa ambao wanapita kutembea kwa sasa hivi kuweza kutangaza Injili ya neno la Mungu. Na moja kwa moja niweze kukaribisha hapa aweze kujitambulisha afande.
Kwa jina naitwa William John Mtewe, ni askari wa kituo cha Kashishi, usalama barabarani. Ila awali ya yote tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayetupa uhai na anayelinda nchi na anayetulinda, na hicho linalosema neno la Bwana ndilo nalo linatusaidia kusambaza upendo na kuleta amani katika Tanzania yetu hii. Kwa hiyo Injili nayo inapewa kipaumbele sana kueleza, kuelimisha jamii na kufundisha watu kumjua Mungu. Kwa hiyo hapa tunashukuru, hapa ni kanisa letu liko karibu hapa, Injili inasomwa, hamasa zinatolewa, jinsia, wanawake, watoto, watu wanahubiri hapa, tunasikia. Tunashukuru sana. Na wao kwamba wanalitambua kwamba ulinzi sio jeshi la polisi tu, hata wao ni walinzi wazuri wa kuanzia huku chini mpaka wanafika juu. Sisi tunashukuru sana wainjilisti, wachungaji, nao tunapambana nao, tunashirikiana nao katika jamii kutokomeza uhalifu, nao wanakemea. Kwa hiyo hilo tunashukuru sana. Hii nguvu yenu mnayoitumia nayo mtukumbuke kutuombea na huko, na sisi ni wanadamu.
Ndio.
Na sisi tunashukuru sana, wachungaji tunawashukuru sana, tupo pamoja.
Ndio.
Tupo pamoja sana.
Ndio.
Kwa hiyo nyie karibuni sana, karibuni kituo cha polisi Kashishi. Hii ndio kata ya Kashishi, tarafa Kashishi, wilaya Kaliua, mkoa wa Tabora.
Ndio.
Kwa hiyo hongereni sana, tuenende injili ya Bwana kwa amani na kwa upendo, tuombeane heri tu.
Ndio.
Asanteni sana.
Haya, asante, nikushukuru sana afande.
Sawa sawa.
Na mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV ambaye tupo katika makala hii fupi ya tathmini juu ya kampeni hii ya Injili Vijijini. Umeweza kumsikia hapa afande yetu ameweza kutueleza kwamba yeye anashukuru juu ya ujio huu. Tulidhani labda pengine itakuwa ni tofauti juu ya sehemu zingine, ukienda kidogo unakuta mambo yanakuwa tofauti, lakini kwa hapa umeona ukarimu wa askari hawa ambao wameweza kutukarimu hapa kupitia chaneli yetu hii. Naam, mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, kupitia makala hii fupi ambayo tumeweza kukuandalia juu ya tathmini ya kampeni ya Injili Vijijini ambayo imeweza kufanyika katika vijiji vitatu katika mkoa huu wa Tabora. Na hapa tulipo ni katika kijiji cha Kashishi ambapo mkutano wetu wa mwisho unafanyika hapa. Na niko na mama hapa ambaye amepata nafasi pia kuweza kuhudhuria mikutano ambayo imeweza kupita hapo ya jana na juzi bila shaka. Nataka tumuulize maswali na yeye pia ameweza kuchukulia vipi lakini ujio huu wa Nabii Esther Masanja kupitia TV hii ya Bado Kuna Ushindi TV, lakini pia katika kijiji hiki cha Kashishi. Na moja kwa moja nitaweza kupata nafasi ya kuweza kumtambulisha hapa yeye ni nani, ajitambulishe ili tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo ameweza kujifunza kupitia mkutano huu. Habari yako mama?
Salama, habari.
Safi. Pengine unaitwa nani?
Naitwa Esther Samuel Yota Mnwagi.
Ndio. Ni mwenyeji wa wapi?
Wa hapa Kashishi, wilaya ya Kaliua.
Kashishi. Kaliua.
Haya, na mtazamaji wa Kuna Ushindi TV ambaye tumekuletea makala hii fupi ya tathmini juu ya kampeni ya Injili Vijijini, umeweza kumfahamu pia. Sasa moja kwa moja nataka tufahamu kuhusiana na taarifa hizi ambazo zimeweza kufika hapa za kampeni hii ya Injili Vijijini, yeye alizichukulia vipi ama aligundua kitu gani? Sasa mama yetu, tunataka tufahamu vile ambavyo umeweza kusikia taarifa zile za mkutano wa Injili, ukasikia kwamba kuna nabii anakuja hapa Kashishi, wewe ulichukulia vipi?
Mimi nilichukulia vizuri na nilijifundisha maneno ya Mungu vizuri na nimebarikiwa.
Ndio.
Ndio.
Siku hizi kuna manabii wengi, unasikia manabii wanakuja kugawa mafuta, sijui wanauza nini, wanafanya vitu vya ajabu ajabu, lakini utofauti kati ya manabii wengine na huyu ambaye amekuja hapa, umeona nini?
Manabii Esther yupo vizuri. Anatuhubiri vizuri, tunasikia neno la Mungu. Tunabarikiwa katika roho na kweli.
Ndio. Ndio. Pengine unawaambia nini watu ambao pengine hawaamini kama Nabii Esther anamtumikia Mungu wa kweli?
Inabidi na wenyewe wafunuliwe tu ili kusudi wamjue Nabii Esther kwamba ana mahubiri mazuri ili waingie katika roho na kweli.
Ndio. Ndio. Wanakijiji wa Kashishi na wa mkoa wa Tabora unawaambia nini ambao pengine hawaamini kupitia injili hii ambayo anatembea nayo Esther Masanja?
Tujitahidi kumshukuru Mungu ili kusudi kila mtu awe na wokovu, abarikiwe kwa mahubiri ya Esther, Nabii Esther.
Ndio. Ndio. Barikiwe.
Amina.
Haya, na mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV ambao tunakuletea makala hii fupi kutokea katika kijiji hiki cha Kashishi. Tuko hapa Kashishi na pia tumepata nafasi kuweza kuzungumza na watu mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria mkutano huu wa kampeni ya Injili Vijijini. Nini ambacho wameweza kukiona kwa Nabii Esther, lakini pia juu ya mkutano mzima ambao umeweza kufanyika katika kijiji hiki hapa. Mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini pia usiache kusubscribe kupitia channel yetu ya Bado Kuna Ushindi TV, usiache kushare ili upate nafasi ya kuweza kupata taarifa pale ambapo tunapandisha video zetu, lakini kuhusiana pia hata makala hii ambayo tumeweza kuandalia, usiache kushare kwa wengine ili wajifunze waweze kupata imani kama watu wengine. Kina mtazamaji, bado tunaendelea na tathmini ya kampeni ya Injili Vijijini, na nimepata bahati pia kuweza kukutana na mama hapa ambaye yeye ana ushuhuda juu ya kampeni hii ya Injili Vijijini. Ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria katika mkutano wa Injili hii ama wa kampeni hii ya Injili Vijijini katika mkutano, na alikuwa anasumbuliwa na mikono, alikuwa hawezi kunyanyua kitu, lakini mara baada ya kuweza kupata maombi ya katika mkutano huu, basi aliweza kupata nafasi ya kuweza kuponywa na Mungu. Sasa kwa undani zaidi ataelezea mwenyewe na niweze kumkaribisha hapa. Habari yako mama?
Salama baba, za mwamko.
Salama. Pengine unaitwa nani?
Mimi naitwa Justina Nshimba, mwenyeji wa kijiji cha Kashishi.
Ndio, ni mwenyeji wa kijiji gani? Hapa Kashishi. Pengine ulikuwa unasumbuliwa na kitu gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na mikono, nina miezi 5.
Tangu lini? Miezi 5.
Nilikuwa sishiki hata ndoo hata mtoto,
Sababu kubwa pengine ulifahamu ni nini?
mikono tu zilikuwa zinaniuma.
Ilitokea tu ghafla.
Sasa hivi namshukuru Mungu, nimebeba mtoto, nimeombewa, nimepona.
Okay. Ni lini ulikuja kwenye mkutano?
Nina siku 3 leo ndo nimekuja kuombewa.
Umeombewa leo asubuhi.
Asubuhi sasa hivi.
Manake sasa hivi ndivyo umeombewa na ukaweza kunyanyua.
Nikaweza kunyanyua mtoto.
Ndio. Pengine kwa watu ambao hawaamini kama Mungu anaweza akatenda vitu kama hivyo, nawaambia nini?
Tunamshukuru Mungu tu, tunapona. Ponyaji upo.
Ndio. Na imekusumbua amesema kwa miezi 5.
Miezi 5.
Kuanzia mwezi wa ngapi?
Kuanzia mwezi wa 4.
Kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi huu wa
Wa 9 huu.
9. Ulikuwa hauwezi kunyanyua kitu chochote.
Hata kupika, hata kubeba ndoo kwa nashindwa.
Ndio. Sasa ni nani ambaye alikuwa anakusaidia pengine kazi za nyumbani?
Majirani na watoto na yeye yupo.
Majirani. Ndio. Na baba pengine yuko wapi? Na hivi ukirudi sasa hivi, maana baba hajajua kama umeshapona.
Nitaenda kumuelezea nimepona.
Sawa, pengine unawaambia nini ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao pengine bado hawajafika katika mkutano huu, pengine wanasuasua, hawaamini kuhusiana na Mkutano huu unaambia?
Wataamini wakiniona mimi nimebeba mtoto, nimebeba na ndoo, nasonga na ugali, wataamini.
Ndio. Maana wao walikuwa ni mashuhuda, walikuwa wanakuona ufanye kitu chochote kile.
Sifanyi kazi.
Ndio. Basi Mungu akubariki sana.
Amina. Haya.
Na mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV na mtazamaji tu pia wa makala hii fupi ya tathmini ya kampeni ya Injili Vijijini, umeweza kuona ushuhuda huu ambao umeweza kufanyika leo sasa hivi. Ni mama ambaye alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya mikono zaidi ya miezi 5, alikuwa hawezi kunyanyua kitu chochote, lakini mara baada ya kuombewa sasa hivi ameweza kunyanyua mtoto wake, ameweza kunyanyua kitu kizito. Ni kitu ambacho alikuwa hawezi kukifanya baada ya muda mrefu, baada ya miezi 5 kama alivyoweza kuzungumza hapa. Hivyo basi Mungu anatenda. Hata wewe ambaye hauwezi kuamini, basi shuhuda hizi ziko live hapa tunazungumza, ni kitu ambacho kimetendeka sasa hivi. Mungu akubariki, lakini bado pia tunaendelea kuzungumza na watu wengine. Pengine kama tutakutana na watu ambao wana shuhuda zaidi, basi tuendelea kukujuza. Endelea kutufuatilia katika makala hii fupi ya tathmini ya kampeni hii ambayo imeweza kufanyika katika vijiji vitatu hapa mkoani Tabora. Katika kijiji cha kwanza ni kijiji cha Sasu, kijiji cha Kona Nne na hapa tuko kijiji cha mwisho cha kijiji cha Kashishi. Tupo katika kijiji cha mwisho cha Kashishi. Na mtazamaji wa makala hii ya tathmini juu ya kampeni ya Injili Vijijini, na kwa sasa tuko hapa katika kijiji cha Kashishi wilayani Kaliua mkoani Tabora, na tunaendelea kuletea tathmini hii kwa watu ambao wameweza kuhudhuria mkutano huu wa Injili wa Nabii Esther Masanja. Pengine matarajio yao yalikuwa ni yapi? Walikuwa wanatarajia nini baada ya kusikia matangazo, lakini nini ambacho wamekiona katika mkutano halisia? Na moja kwa moja hapa nitaweza kupata nafasi ya kuweza kumtambulisha mama yetu hapa, aweze kujitambulisha yeye ni nani, lakini pia aweze kutueleza sasa vile ambavyo ameweza kupokea mkutano huu. Habari yako mama?
Salama, habari?
Safi. Pengine kwa majina yako matatu unaitwa nani?
Okay, naitwa Neema Yohana Adrian.
Ndio. Kutokea wapi?
Ni mkazi hapa hapa Kashishi, lakini ni mwenyeji wa Morogoro.
Morogoro. Morogoro.
Mkaguru.
Haya, vipi mliposikia taarifa za mkutano wa kampeni hii ya Injili Vijijini, mlichukulia vipi mliposikia nabii anakuja katika kijiji chenu?
Okay, kwanza tulifurahi sana kwa sababu tulijua kwamba akija kuna vitu atatutendea. Kwa baada ya kusikia matangazo, basi tulijiandaa kumsubiri nabii.
Ndio.
Ni kweli amefika, tumemuona, tumeshukuru sana.
Ndio. Kuna baadhi ya mitazamo ambayo watu wanayo kwa sasa hivi, kwa sababu kumetokea kwa uibukaji wa manabii ambao sio manabii wazuri, pengine naweza nikasema sio manabii wa Mungu, wanafanya vitu ambavyo sio vizuri. Pengine mlipopata hii taarifa ya kuwa nabii anakuja, mlichukulia kitu gani pengine? Yani ulifikiria nini?
Hiyo sasa naweza nikasema ni perception, lakini kwangu mimi hapa nilivyompokea nabii na nilivyomuona ni nabii ambaye of course hana mambo mengi. Hana mambo mengi, hana zile element labda za ujanja ujanja kama wengine tunavyoona kwenye media tofauti tofauti. Ni mtu mzuri, ni wa haki, yani anatumia neno la Mungu, anatumia Bible, sote tumeona. Kwao ni nabii wa haki.
Ndio. Labda pengine unawaambia nini watu ambao hawana imani?
Mimi niwaambie tu kwanza wasogee kwenye hizi siku mbili zilizobaki, wasogee waonane na nabii, atawasaidia mambo mbalimbali, matatizo, shida mbalimbali, kwa sababu hata sisi nikizungumzia mimi kuna mambo yangu yamenisaidia. Kwa jana tu, sababu jana nilifika hapa nilijikuta naumwa, yani nilikuwa naumwa.
Ndio.
Nikamwambia hadi dada, mbona kuna hali ya ghafla tu imenitokea. Ehe, lakini baada ya kuitwa pale nikaamini, akanifanyia huduma, nikajikuta muda huo huo homa kwanza ilipanda ghafla.
Umefunguka.
Baada tu kama dakika 5 nikajikuta niko mzima mpaka sasa. Kuna vitu nilikuwa nikiviona ndani ya mwili wangu, lakini baada ya kuombewa jana sijavihisi tena. Kwa hiyo mimi nawashauri wafike waonane na nabii. Nabii anatenda mambo mazuri kupitia Mungu, Mungu wa kweli tunayemwamini sisi. Kwa hiyo kwa imani yake basi watu wasogee waweze kukutana naye.
Asante, nikushukuru.
Nashukuru pia.
Na mtazamaji wa makala hii fupi, nafikiri mtazamo ama mchango wa mama yetu hapa umeweza kusikia nini ambacho ameweza kukizungumza. Kwa hiyo kwa watu ambao mna imani hafifu, Basi ama imani haba, unatakiwa kuweza kusogea katika mkutano huu ili angalau muweze kupata kile kitu ambacho nabii anacho kwa siku hizi chache ambazo zimeweza kubaki. Lakini pia niko na dadangu hapa, pia yupo hapa karibu naye tuzungumze. Na mtazamaji wa makala yetu hii fupi inayohusu kampeni ya Injili Vijijini, nakukaribisha pia kuendelea kutazama makala hii ambapo pia tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wameweza kushiriki katika kampeni hii ya Injili Vijijini. Na bila shaka unamwona mama yetu hapa ambaye pia tutakuja kuzungumza naye juu ya kampeni hii ya Injili Vijijini. Naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria ama kushiriki kwa namna moja ama namna nyingine kupitia kampeni hii ya Injili Vijijini. Jina langu naitwa Bahati Mguli, lakini nyuma kamera niko na Dani Promo TZ ambayo tunakuletea makala hii fupi juu ya tathmini ya kampeni ya Injili Vijijini ambayo imeweza kufanyika katika mkoa wa Tabora katika vijiji vitatu. Kijiji cha Sasu cha kwanza, kijiji cha pili ni kijiji cha Kona Nne, lakini pia kijiji cha mwisho ni kijiji cha Sasu cha bila shaka nao kumrazi, kijiji cha tatu ni kijiji cha Kashishi hapa mkoani Tabora, ndipo ambapo tupo hivi sasa, ambapo unatazama, ambapo tunakuletea makala hii tukiwa katika kijiji hiki cha Kashishi. Na moja kwa moja hapa tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mama yetu hapa ambaye ameweza kushiriki mkutano huu Injili kupitia kijiji hiki. Na moja kwa moja naweza kumkaribisha aweze kujitambulisha yeye ni nani. Habari yako mama?
Salama baba, Bwana sifiwe.
Amina, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi si jambo mamangu. Na moja kwa moja hapa umeweza kushiriki mkutano huu, pengine matarajio ya mkutano huu ni yapi?
Kwa kweli mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu. Tunapambana kulingana na mazingira tuliyo nayo.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa kutoka kusenya kuni na wamama hawa, tuko tunapika hapa.
Ndio, lakini nimesahau jina lako, pengine mtazamaji wetu anataka kufahamu jina lako.
Sawa, mimi jina langu ninaitwa Regina Shija Masanja.
Regina Shija.
Masanja.
Ndio. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria mkutano huu sehemu zote tatu.
Niseme kwamba ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kutoka Dodoma Kahama tukaingia Sasu.
Ndio.
Sasu tumepata changamoto kwa ajili ya utumishi. Tumepita kwenye mazingira magumu, lakini tunamshukuru Mungu, tumeona mkono wake kwa namna tulivyokuwa tumetegemea.
Ndio.
Sisi tunaoishi watu mjini tulijua tukifika huko ni mambo ya kawaida, Lakini tumekutana na changamoto ya kubeba kuni, ya kubeba maji, kila namna tumekutana nayo, lakini tunamshukuru Mungu mwaminifu.
Mambo mazuri. Ndio.
Tumeenda kona nne, tunamshukuru Mungu. Tumepambana na huko kona nne, changamoto zilikuwepo, lakini tunamshukuru Mungu, tunafanya kazi ya Mungu kwa amani, kwa upendo.
Ndio, pengine changamoto hizi umezichukuliaje katika kampeni hii? Hizi changamoto ambazo umeweza kuzipitia.
Kampeni hii tunachukulia changamoto kulingana na mazingira yalivyo. Maana kwetu mijini tumezoea namna ya jinsi tulivyo, lakini tulivyofika huku mazingira haya tumeyachukulia kwa sababu tuko na kazi ya Bwana.
Ndio.
Mazingira haya hayana budi kuja, lakini Yesu ahubiriwe.
Ndio.
Amina.
Pengine unawaambia nini wale watu ambao pengine hawaamini injili hii ambayo inatangazwa na Nabii Esther?
Mimi niseme ya kwamba katikati ya injili hizi za manabii, wengi manabii kwanza hadi wanaosikia hii chaneli ya Bado Kuna Ushindi, tuendelee kufuatilia kwamba inafundisha. Tumefundishwa namna ya nafsi, tumefundishwa namna ya kuenenda mtu. Wakati unaposikia nabii, tusome Biblia. Ndio maana nakaa kwenye Biblia kwa muda mrefu. Tufundishe watu kwenye Biblia, na wewe unaofundishika soma Biblia.
Ndio.
Amina.
Mimi nikushukuru sana mama.
Amina, ubarikiwe.
Amen.
Amen.
Na mtazamaji wetu wa makala hii fupi ambayo tunakuletea juu ya tathmini ya kampeni ya Injili Vijijini ambayo imeweza kufanyika katika vijiji vitatu mkoani Tabora. Kijiji cha kwanza ni kijiji cha Sasu, kijiji cha pili ni kijiji cha Kona Nne na kijiji cha mwisho ni kijiji cha Kashishi ambapo tuko hapa sasa hivi ni kijiji cha Kashishi. Ni maoni hayo pengine ama mtazamo ambao ameweza kuletea mama yetu hapa ambaye ameweza kukuambia hapo. Kitu cha msingi unatakiwa ni kuwa na imani, amini kile kitu ambacho unakisikia ama pia kukipokea. Sio wote manabii wanaweza kupeleka katika njia ambayo iliyokuwa sahihi. Wapo baadhi Ama pengine naweza kuambia injili hii ambayo inatangazwa na Nabii Esther inaweza kukufaa wewe pamoja na familia yako pamoja na ndugu zako kwa ujumla. Jina langu naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko ndani Promo TZ, tunakuletea makala hii. Usitoke, endelea kutufuatilia. Na mtazamaji wa makala hii fupi, pia nimepata nafasi ya kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu hapa mwingine, na yeye atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia anatokea wapi, lakini pia alikuwepo katika mkutano wa kampeni hii ya Injili vijijini. Yeye matarajio yake alikuwaje, lakini pia alipata kuona nini kupitia mkutano huu ambao umeweza kupitia. Na moja kwa moja nitamkaribisha hapa ili aweze kujitambulisha yeye ni nani. Kaka, mambo vipi?
Safi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina kabisa, kwema?
Kwema kabisa, habari za uzima?
Salama.
Ndio.
Pengine na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepitia ama walikuwepo katika mkutano huu wa kampeni ya Injili vijijini. Mtazamo wako labda ulikuwa vipi juu ya mkutano huu pale ambapo ulisikia kuna nabii anakuja katika kijiji chako, pengine ulijisikiaje ama uliwaza kitu gani?
Ya, kwanza kwa majina naitwa Mwinjilisti Yerubaari Makibia au Kapyempya wa Yesu. Na binafsi ninamshukuru Mungu na nimetoka mbali kidogo baada ya kusikia matangazo na kufuatilia.
Ndio.
Nilipoona mabango, nimezaliwa Makingi, sehemu moja inaitwa Makingi, lakini niko Nyasa, ni magharibi sana kutokea hapa tulipo Kashishi.
Ndio.
Lakini nilipopata haya matangazo ya mkutano ambao nazungumza kwa habari ya Nabii Esther Masanja, kiukweli nilipanga nisikose. Na mkutano wangu wa kwanza ambao nilihudhuria mafundisho yake au mkutano wake kwa ujumla ilikuwa ni Kona Nne.
Ndio.
Nilipofika kule Kona Nne, kiukweli nilibarikiwa siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, jambo ambalo lilinihamasisha, na pia ni mwimbaji pia, lilinihamasisha pia kuhakikisha kwamba ninafuatilia hata Kashishi, maana sio mbali kivile kwamba nitashindwa kufika kwa gharama yoyote ile. Nikaona niongeze tena, nikaongeze maarifa zaidi na nikaongeze vitu vingine zaidi. Kiukweli binafsi nimebarikiwa sana sana na ujio wa Nabii Esther Masanja, maana nimejionea pia hata kwenye upande wa huduma nimeona improvement kubwa kwa muda mfupi, lakini huduma zake kwa ujumla nimezifurahia.
Ndio. Vipi kuhusiana na mtazamo ule wa kinabii ambao watu wengine wanao? Yaani ukishasikia tu nabii unawaza nini kwenye akili yako?
Kwanza kumekuwa na changamoto ya watu wengi wakisikia nabii anatamani akifika pale labda yule nabii ataanza kumtabiria kwamba wewe bwana una changamoto hii, wewe bwana una ni kitu ambacho kimekuwa tofauti kidogo kwa Esther Masanja. Anazungumza unabii ambao Mungu anakuwa ameufanya kwake, lakini bado mafunuo ambayo Mungu anamfunulia. Of course nayo ni aina nzuri kabisa ya unabii, lakini pia ukikaa naye kwenye zile huduma za mtu binafsi ndio anaweza sasa akakueleza sasa, au Mungu akamtumia pia kukueleza mengine zaidi.
Mengine.
Na hii nilikuwa naifananisha zaidi kwenye Biblia na ndugu mmoja anaitwa Nikodemo. Yeye alimfuata Yesu kimya kimya jioni, akaanza kuzungumza naye juu ya kile ambacho alihisi kwamba sio. Kwa hiyo binafsi nimepokea sana huduma ya unabii kutoka kwa mtumishi wa Mungu Esther Masanja.
Ndio.
Ndio.
Pengine labda unawaambia nini watu ambao wanatutazama lakini pia pengine hawana imani na injili hii ambayo pengine inaendelea sasa hivi?
Upande wa watu wanaofuatilia, kiukweli niseme tu Yesu akawaambia, no, maandiko matakatifu yanasema kupitia waraka wa Yohana wa kwanza, anasema zijaribuni kila roho. Watoe ile mitazamo ya kule duniani ambapo sasa tumeona manabii wanapokuja, anaenda sehemu fulani, pengine anaeleza hivi. Hilo nadhani kwa sehemu kubwa sana baadhi ya watu limewaasili. Wanajua ndio wale wale manabii watapeli, manabii wapigaji. Hapana. Utakapomfuatilia au utakapofuatilia juu ya habari ya nabii wa Mungu Esther Masanja, moja kwa moja ukafika, ni tofauti sana. Yani kwa manabii ambao mimi nimeingia na kutembea, ninatembea sana of course, lakini nimejikuta ninamuelewa sana nabii na mtumishi wa Mungu Esther Masanja. Kwa hiyo nadharia ambazo zimesimama kwa baadhi ya watu kwamba manabii wengi ni wapigaji, iko tofauti kabisa kwa Esther.
Ndio.
Yani iko tofauti. Kumbe ni mtumishi ambaye binafsi ukikaa ukachambua unaweza ukaona huduma yake imejengwa katika misingi ya neno la Mungu. Na sisi kama watumishi tunafundisha kwamba jambo lolote lile ambalo nabii atalieleza basi lithibitishwe kimaandiko.
Ndio.
Na ndicho ambacho nimeona hata nilipofuatilia baadhi ya shuhuda zake.
Almost kila alichokifafanua au alichokieleza amekieleza kwa maandiko. Na hapa ndipo tunapoweza kuthibitisha ukweli wa mtumishi huu. Ijapokuwa pia kumekuwa na changamoto ya baadhi ya manabii kuhitaji tu pengine kuonekana kumwambafai. Hata mimi nilipotaka kuimba juu ya Esther Masanja akasema hapana. Mimi natamani sana Mungu ndio ainuliwe kwanza, sio mimi Esther Masanja. Of course hicho kitu nacho nilikielewa sana kwa mtumishi. Pengine angekuwa mtumishi mwingine angetamani sasa nimeombwa kuimbwa maana ni mwimbaji. Labda hapa hapa ndio kujimwambafai, ndio wakati wa kujimwambafai. Lakini alikataa kitu kama hicho. Akasema hapana, imba nyimbo ambayo hata kama nikikusupport, imba nyimbo ambayo itamtukuza Mungu zaidi. Kumbe ninaendelea kubarikiwa. Of course mimi ni kati ya watu ambao nimebarikiwa sana na huduma ya Esther Masanja na nitaendelea kubarikiwa. Lakini sio Esther Masanja tu, nimeendelea kubarikiwa pia na bado kuna Ushindi TV.
Ndio.
Ni kitu ambacho unapofuatilia, unapofika na kujifunza, basi unajifunza mengi, lakini bado unakuwa kimataifa zaidi. Hata watu wa duniani wanakuelewa zaidi. Yeah.
Haya, mimi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ya, ubarikiwe sana.
Mungu akubariki sana.
Ndio.
Kapyempya wa Yesu ninawapenda sana. Yaani bado kuna Ushindi TV nimeielewa. Lakini huduma kwa ujumla nimeelewa. Nawaombea Mungu awabariki sana.
Pia nawe Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa makala yetu fupi ya kampeni hii ya Injili Vijijini ama tathmini ya kampeni hii ya Injili Vijijini ambayo imeweza kufanyika katika vijiji vitatu katika mkoa huu wa Tabora. Nimekuwa na ndugu yangu hapa ambaye ameweza kuzungumza kwa upande wake nini ambacho alikiona katika mkutano huu, katika mkutano ambao ameweza kuhudhuria hapo. Ameeleza kwa undani zaidi, lakini pia ameeleza kwa watu wale ambao hawaamini kitu ambacho kinaendelea kuwa Mungu anawafuata wale ambao anawapenda, lakini pia kwa wewe ambaye unaamini basi Mungu hawezi kukuacha hivi hivi, lazima utatoka na kitu.